Sasa kwa taarifa ya kipekee, waheshimiwa, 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 kwa jibu wa mitandao ya kimataifa, Simba ndio klabu pekee iliyopo katika michuano inayosimamiwa. Waheshimiwa, tusikilizane. Waheshimiwa, tusikilizane. Mheshimiwa Tarimba, mbona umekasirika? Inayosimamiwa na CAF kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na ndio klabu pekee ya Tanzania inayoshiriki robo fainali kwa misimu 6 mfululizo kwa michuano inayosimamiwa na Shirikisho la Mpira Barani Afrika CAF. Pamoja na Simba tuna klabu ya Yanga ambaye nayo ni timu muhimu sana kwa taifa letu, kwa umoja wa taifa letu, na namna klabu ya Simba na Yanga ilivyojitangaza nchi yetu inampa sifa kubwa sana rais wetu, na Tanzania inakuwa kwenye ramani ya Afrika na dunia kwa vilabu viwili hivi muhimu kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunawapongeza klabu ya Simba na Yanga. Wageni, Mheshimiwa Rashid Shangazi, wachezaji wa management wa viongozi wa benchi ya ufundi wa timu ya mpira wa miguu wa Simba kutoka jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti nimeambiwa amechelewa ndege, sasa namtambulisha kwenu ndugu Zubeda Sakuru, mtendaji mkuu. Huyu alishakuwa mbunge. CPA Isa Masud, mjumbe wa bodi. Ndugu Selemani Harub, mjumbe wa bodi. Ndugu Fadlu Davids, kocha mkuu. Asanteni. Ndugu Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano. Asanteni. Wachezaji wa Simba wakiongozwa na Captain Mohamed. Asanteni. Na viongozi wengine walioambatana na klabu hii ya Simba.